Sababu timu yetu si ni timu kubwa. Hatubahatishi. Yaani mchezaji akishatakwa na timu yoyote, tuko lazi tunauza.
Nyinyi hamna.
Yaani tuko hivyo kwa sababu mpira ni kununua na kuuza, ndio maisha ya mpira. Yani tunaishi hivyo. Kwa maana hiyo wamekuja akina Jonathan Sowah, au si? Amekuja Mohamed Bajaber. Kama kawaida mechi ya jana alionyesha. Yaani alionyesha kwamba huyu ni mchezaji mkubwa na yuko kwenye brandi kubwa. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika pale sio kwa bahati mbaya.
Bana, tukianza na Jonathan Sowah, Simba mweusi wenyewe wanamuita hivyo. Umeona goli lake lile kwanza?
Ah! Yule mwamba hatari sana.
Yule mwamba anaweza.
Yule mwamba hatari sana kwa sababu msimu ulioisha alikuwa Singida. Umeelewa? Lakini alikuwa hayuko kwenye timu bora. Lakini sasa hivi yupo ndani ya Simba. Simba ni timu bora. Sasa kila mchezaji anayeingia na anavovaa logo ya Simba, au sio? Anabadilika. Yaani ule utoto aliokuwa anaufanya Singida, huku hawezi kuufanya.
Hawezi kabisa.
Huku kuna wenzie ambao wapo kibao na ni wachezaji wakubwa. Wapo ndani ya Simba. Umeelewa? Amekuja kwenye timu kubwa. Umesikia? Mpira aliowekewa na Jim Charles Ahoua. Umeelewa? Amepiga tachi ya kwanza, ya pili, ya tatu goli.
Tachi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ya pili, ya tatu goli. Yaani ni uhalisia kwamba yani kama wale wachezaji walikuwa wanacheza pamoja ndani ya muda mrefu. Lakini sasa hivi ukipiga mahesabu ni kama wana wiki moja pre-season, au si? Wana wiki moja, na kitaalamu pre-season wiki moja sio kweli. Umeelewa? Sema kwa sababu ni quality ya wachezaji wa hali, quality yao ni juu, ni kubwa. Ndio inayopelekea mpaka mechi ya kawaida wanapata matokeo. Wamefunga magoli mazuri. Umeelewa? Na uwezo mpira umechezwa uwanjani unaonekana kila mchezaji amejituma anavyocheza, na ukiangalia asilimia ya wachezaji wengine wapo chani. Umeelewa? Ambao maana hata msemaji wetu alishaongea kwamba kuna wachezaji 7 wako chani. Umeelewa?
Na mmoja kafunga kule bwana.
Ndio maana nakwambia wachezaji 7 wako chani. Walioenda pre-season hawajatimia.
Hawajatimia wote wale.
Hawajatimia, lakini kitu ambacho unakiona kwenye pichi mwenyewe unajua kabisa kwamba hii ni timu kubwa.
Hii ni timu kubwa.
Kwa hiyo kila mchezaji aliyoko ndani ya Simba ana logo, amevaa logo ya Simba, ana uwezo wa kuipambania timu ya Simba.
Bana Jonathan Sowah kwa ufupi zaidi tunamuona wapi msimu huu? Top scorer wa ligi msimu unaofuata?
Yaani yule mwamba hata msimu ulioisha. Umeelewa? Ni ile tu kwamba kwa sababu amekuta wenzie tayari washaanza, lakini ukipiga mahesabu mechi 14 kashinda goli 13. Huyu mwamba sio kwa bahati mbaya, uwezo wake binafsi, yani ana uwezo mkubwa. Ukiangalia timu aliyokuwepo, au sio, ni timu ambayo haiwezi kumlisha kama atakapolishwa Simba. Umeelewa? Maana kuna mafundi kibao pale ndani ya Simba. Yaani wale mafundi walioko wakina Bajaber wapo, au sio? Wakina Elie Mpanzu, Kibisawala yupo ndani ya mnyama, au sio? Kwa hiyo vitu vitakavyofanyika pale, au sio? Huyu Sowah atamaliza msimu kama Meddie Kagere msimu wa kwanza anafunga. Yaani tena anaweza akamzidi Meddie Kagere.
Wakati wa utambulisho wake ni kama mashabiki wa Young Africans walikasirika kweli kweli. Wakafika stage na kusema ya kwamba hatafunga zaidi ya goli 7. Ameanza kwenye mechi ya kirafiki katupia. Inatoa salamu gani hiyo?
Hii ni kawaida yao. Upande wa pili uwaga hawapendagi, yani hawapendagi kizuri kiende Simba. Yaani wanaishi hivyo, na ndio maana hata tukihitaji mchezaji sehemu yoyote, Yanga nao wanaenda. Yaani wanaenda kutumia nguvu kubwa tena kumhitaji, umeelewa? Yaani wanatumia nguvu ili wamkomoe Simba ili wapate mambo ya kuongea ndani ya nje. Lakini tukiingia kwenye pichi, Yanga anaonekana anachokifanya hata kwenye michuano ya kimataifa anafanya nini? Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Simba ashajitengea eneo lake. Umeelewa? Anajaribu kuishi kwenye eneo lake. Yani hatetemeshwi na mashabiki wa Yanga au na watu wa Yanga wanavyofanya. Umeelewa? Anacho focus ni yeye afike sehemu anayohitaji. Basi hakuna kingine. Kwa hiyo hivi vitu vingine vinavyofanyika ndani ya pitch ni ubora wa mwalimu tuliye naye Fadi, umeelewa? Wachezaji ambao wamepokea mwalimu anayowafundisha vizuri, au si? Wanafanya vizuri. Yaani ukiangalia wale wachezaji walioko kule pre-season, au si? Ukisema labda ni kikosi cha Simba ni first 11, utaongopea watu. Umeelewa? Sababu mpaka sasa hivi bado chemistry bado haijakaa vizuri. Yaani anajaribu, yani kama anajaribu makombola kwamba makombola yangu nimefanya, yani ni kama anaenda kucheza sehemu kwa kujua kabisa anafanya nini. Simba inajulikana inachokifanya ni nini, wachezaji ambao anao alosajili, umeelewa? Malengo yake makubwa ni michuano ya kimataifa.
Sawa sawa.
Umeelewa? Na tunakoelekea na tayari timu zishapangwa, Simba anacheza na timu.
Kwa hiyo Yanga nao ashapangwa. Kwa maana hiyo ni ubora wa Simba alionao. Ndio maana anapangiwa watu wa design ile, na akipangiwa watu wa design ile anazidi kuonyesha ukubwa wake kama yeye ni nani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Simba ni timu kubwa kwetu sisi ambao tunakaa na hatuiongelei mazuri. Ukitaka uamini hivyo vitu toka nje ya Tanzania hii.
Nenda uione Simba.
Yaani ndio utaijua Simba ni timu gani. Ukitoka nje ya Tanzania hii utajua. Nenda hata Zambia tu karibu hapo, ni jirani zetu, unaweza kutoka kwenda hapo, au unaenda Kenya, Uganda, unaona hivyo vitu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Unaona, unaijua Simba kwamba ni timu ya design gani na alama iliyojiwekea, umeelewa? Kwenye ukanda huu kila mtu anajua kwamba Simba ni timu gani. Kwa hiyo haihitaji kuelezea sana, na wengine wanasema sijui labda ukikosa cha kuelezea sijui uelezee nini, lakini Simba yenyewe tu unaweza kuielezea Simba na usimalize.
Sawa sawa.
Ina mengi ambayo imeyafanya na inayofanya bado inaendelea.
Ukitazama lile goli la Mohamed Bajaber, vipi kwa upande wako unalitafsiri vipi?
Yaani niseme Simba wamelamba dume kwa yule mchezaji.
Kifupi zaidi.
Yaani bonge la mchezaji, kwa sababu kitu alichokifanya, au sio? Mpira umepigwa, yeye amepokea mpira mguuni. Alipopokea mpira mguuni akawa kama anahitaji kufanya kitu kwa muda ule ule alipopokea mpira. Lakini akaamua kupunguza gepu la uwanja. Yaani alikaribia goli. Umeelewa? Amepunguza mchezaji mmoja akaja na golikipa, akamtoka huku akafunga goli. Kwa ni utulivu wa hali ya juu kwa mchezaji wa kawaida hawezi kufanya hivyo vitu. Umeelewa? Kwa hiyo Bajaber Simba wamefanikiwa, na yeye mwenyewe ana morali mkubwa wa kuichezea Simba. Umeelewa? Na ndio maana aliaga kwenye timu yake ya Chani. Umeelewa? Aliaga aje mapema kukaa pre-season angalie wachezaji waliopo wacheze nao vipi ili apate kufanya nini? Kuperform msimu ukianza. Kwa hiyo hivi vitu Bajaber anavijua, anajua kabisa kwamba timu utaposajiliwa kwenye timu kuna vitu unatakiwa uende ukavijaze kwenye kichwa chako ili upate kujua Chazi au anakaaje, au si Sowah anakaaje, Mpanzu anakaaje. Hivi vitu vinatengenezwa pre-season. Umeelewa? Ukija kwenye mechi mkiwa mnacheza mechi huwezi kumjua mwenzio haraka haraka. Umeelewa? Lazima itakupa muda. Kwa hiyo yeye kaamua kuomba timu yake imwache, na wamemwacha tena kwa heri. Anachokifanya pre-season unakiona. Wachezaji wana enjoy, wanafanya vitu vya kimpira na vya kiufundi. Umeelewa? Wana kila yani muda wa kufanya vitu vyote vya mpira wanavifanya kule Misri. Umeelewa? Yaani mwalimu anapangilia mabomu yake, anapangilia vizuri kwa sababu kila kitu kinajulikana anachokifanya.
Bana, tumeona pia kwenye mchezo uliopita
Kubwa wa kuichezea Simba. Umeelewa? Na ndio maana aliaga kwenye timu yake ya Chani. Umeelewa? Aliaga aje mapema kukaa pre-season angalie wachezaji waliopo wacheze nao vipi ili apate kufanya nini? Kuperform msimu ukianza. Kwa hiyo hivi vitu Bajaber anavijua, anajua kabisa kwamba timu utaposajiliwa kwenye timu kuna vitu unatakiwa uende ukavijaze kwenye kichwa chako ili upate kujua Chazi au anakaaje, au si Sowah anakaaje, Mpanzu anakaaje. Hivi vitu vinatengenezwa pre-season. Umeelewa? Ukija kwenye mechi mkiwa mnacheza mechi huwezi kumjua mwenzio haraka haraka. Umeelewa? Lazima itakupa muda. Kwa hiyo yeye kaamua kuomba timu yake imwache, na wamemwacha tena kwa heri. Anachokifanya pre-season unakiona. Wachezaji wana enjoy, wanafanya vitu vya kimpira na vya kiufundi. Umeelewa? Wana kila yani muda wa kufanya vitu vyote vya mpira wanavifanya kule Misri. Umeelewa? Yaani mwalimu anapangilia mabomu yake, anapangilia vizuri kwa sababu kila kitu kinajulikana anachokifanya.
Bana, tumeona pia kwenye mchezo uliopita.